Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Imesambaa video ikiwaonyesha vijana kadhaa wakihangaika kumwingiza kwenye gari kijana mmoja, na baada ya kushindwa kumwingiza kwenye gari hiyo, baada ya kijana huyo kuwazidi nguvu, wakaamua kuingia kwenye gari na kukimbia. Lakini video hiyo iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kijana huyo amesikika akipiga kelele, "Naomba mnisaidie, wanaenda kuniua." Ni sauti ya kijana huyo kwenye video hiyo, na watu hao ambao mwanzo ilizaniwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi, na hatimaye jeshi la polisi pia wametoa taarifa yao kuhusu vijana hao, na watu walikuwa wanaonekana wakipita, lakini wengine wakitazama kinachoendelea, lakini pia wengine wakarekodi video ambayo kwa namna moja ama nyingine imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kupelekea watu kupaza sauti zao, na kuna picha za vijana hao ambazo tayari zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, picha za CCTV kamera zikiwaonyesha vijana hao kwa sura zao. Kwenye video hiyo ambayo watu mbalimbali wameiposti, kwanza ningependa kusoma baadhi ya vitu ambavyo watu wameviandika hapa. Nitamzungumzia mwanadada Mange Kimambi, lakini pia mwanaharakati GJ Malisa, bila kusahau mwanaharakati ambaye ni msanii pia Roma. Wengi wameandika, lakini nitapitia za watu wachache, halafu tutaangalia hiki ambacho jeshi la polisi wameweza kutoa taarifa kuhusu video hiyo ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wa Malisa, GJ aliposti video hii na kuandika, "Nisaidieni, naenda kuuawa, naenda kuuawa, siwajui hawa, naenda kuuawa. Jamaa anapambania uhai wake nje ya hoteli ya Lovenpenic Resort iliyopo Kiluvya Madukani jijini Dar es Salaam, lakini wananchi wanashuhudia tu na hawatoi msaada wowote. Yaani ilitakiwa hicho kigari kigeuke majivu dakika 0, lakini watu wanashangaa tu kama vile wanaangalia sinema. Angalau huyu aliyechukua video amesaidia kuhabarisha umma, lakini wengine wamesimama tu akiangalia mwenzao akilalamika kwenda kuuawa, alafu kesho maiti yake ikiokotwa huko Ununio, watu hao hao wangejifanya kusikitika. Watanzania wengi ni wanafiki sana ise." Lakini pia ameandika kwamba "Ukifuatwa na hawa wahuni jitetee kwa nguvu zako zote. It is a margin between death and life. Usitegemee Tanzania, maana wengi ni makondoo tu. Pigania uhai wako mwenyewe. Kama una silaha yoyote itumie kujihami, usitembee kiboya. Huyu jamaa ubonge umemsaidia, Mungu kamjalia mwili na nguvu za kujitetea, lakini angekuwa kimbaumbau kama mimi sasa hivi tungesha andika bring back za kutosha, au mwili wake ungeokotwa huko Ununio. Nimejisikia vibaya sana kuona vitendo vya utekaji vinafanyika katika nchi huru na viongozi wala hawajali. Fikiria watekaji wanaongea kwa kujiamini kwamba ukigoma kuingia hapo tutakuua, na bado wananchi wanashangaa tu. Pamoja na jamaa kujitetea na kufanikiwa kuokoa roho yake, bado watekaji wamejibu kwa dharau kwamba tutakurudia. Maana yake hajakwepa kifo, amekihairisha tu. Halafu wale tuliowapa dhamana za uongozi wanatuambia matukio ya watu kutekwa ni drama tu. Mene mene tekeri na peresi, Mungu yupo." Hiki ndicho alichokiandika mwanaharakati Malisa GJ, lakini amekuja na posti nyingine tena na kusema kwamba picha ya kwanza ni CCTV kamera ya Rovu Penic Resort iliyopo Kiluvya Madukani jijini Dar es Salaam ikionyesha jinsi watekaji walivyomchukua Bwana Bonge hotelini hapo. Picha ya pili ni baada ya Bonge kupambana kiume na kufanikiwa kuwazidi nguvu watekaji, wakamwachia pingu mkononi kama zawadi. Halafu kuna watu wanasema hawa ni polisi. Polisi gani anakuachia pingu mkononi? Kitendo cha kuacha pingu kinaonyesha hawana mafunzo ya kijeshi na hawajui hata maadili ya kazi yao. Hawa ni wahuni Haramia wauaji hata kama wameajiriwa na polisi na wanazo force namba. Hawa ni watekaji kama watekaji wengine, hawapaswi kubaki uraiani. Shame. Lakini pia kwa upande wa mwanadada Mange, kitu ambacho amekiandika kuhusu video hii, kabla tujaangalia hiki ambacho jeshi la polisi Tanzania wamekiandika. Mange ameandika ya kwamba leo lilifanyika jaribio la kumteka mtu katika hoteli ya Rovenpek Resort Dar es Salaam, ila wakashindwa. Aise, bado siamini nachokiona. Oneni jinsi hakuna mtu kasogea kutoa msaada, yaani watu wanakaa mbali wanasikilizia. Na hiki pia ndo kilichotokea kwa mzee Kibao, kabebwa ndani ya basi mbele ya watu, huku watu wanaangalia. Da, Watanzania ni waoga mpaka inatia hasira aise, yaani mtu anasema naenda kuuawa na watu wanarekodi tu badala ya kumsaidia. Jamani, you guys need to help mnapoona mtu anatekwa. Haki mnajua bado nipo in shock na hii video. Lakini akamalizia kuandika kwamba ila jamaa kaokolewa na mwili wake, wameshindwa kumbeba. Ingekuwa mimi hapo uwi, ningerudishwa ndani ya gari, ningerushwa ndani ya gari kama mdori. Watu wengi sana wametoa maoni yao kwa hiki ambacho amekiandika mwanadada Mange. Nisome hata komenti mbili tatu. Huyu wa kwanza anasema kama hatupo salama kama nchi, nasisitiza hatupo salama. Lakini pia huyu mwingine anasema wala wamama kule hata kupiga yowe na kurusha mawe wameshindwa. Lakini pia huyu anasema ukitafakari kwa kina yanayoendelea kwenye taifa letu unakosa cha kusema. Lakini pia mwingine anasema nimesikitika yule jamaa aliyepita kimya kama hakuna tatizo. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba japo watekaji wameonekana sura na polisi watakaa kimya kama hawajaona kitu chochote. Nimalizie na hiki ambacho amekiandika mwanamuziki Roma ambaye kwa sasa hayupo Tanzania, naye pia ameguswa na tukio hili la huyu jamaa kutaka kutekwa hadharani, lakini akilalamika kwamba wanaenda kuniua na watu wakiangalia tu bila kutoa msaada wowote. Tuangalie hiki kabla hatujaenda kuangalia nini wamezungumza jeshi la polisi Tanzania. Roma ameandika kwamba kama kiongozi mkuu hatatoka na kukemea haya mambo, tutaendelea kutekwa mmoja baada ya mwingine. Mwamba amejitahidi sana kupambana nao, self defense muhimu. Usitegemee kuna jirani au mpita njia atakusaidia. Watu wanatazama tu, wanakula bati, na hapo wakifanikiwa kuondoka tu na wewe kwenye gari lao, ndiyo ntolee hiyo. Kuna matatu: moja, ufe tukuzike kama mzee Kibao; mbili, upotee tusikuone kama Deusi Soka na Ben saa nane; tatu, urejee lakini ukiwa na kilema na vidonda kama Sativa au Roma. Hayo mambo yanaumiza sana, yanafanywa hata mkijenga barabara, shule, hospitali, tusione thamani yake. Hakuna kilomita za lami zenye thamani kuzidi uhai wa mtu mmoja. Shout out kwa aliyechukua hii video, niga, you did a great job. Lakini pia watu wengi pia hapa wasanii wametoa komenti zao. Huyu wa kwanza kwenye posti hii ya Roma ni Adamu Mchomvu, huyu ni mtangazaji wa Clouds Media, anasema sema gari la watekaji na saizi mtekwaji walitumia fomula gani? Lakini pia huyu mwingine ni Mbowe James, mtoto wa mwenyekiti wa chama cha Chadema, anasema kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha raia na mali zao wapo salama, lakini siku hizi jeshi hilo hilo ndilo linalo lalamikiwa kutokana na matukio ya utekaji. Roma kamjibu hapa kwamba ngoja tuone mzee Muliro anachezaje hii karata. Jamaa kaachwa na pingu, I guess wameisahau. Uchunguzi uanzie hapo. Lakini pia mwingine anasema kwamba Watanzania waoga sana, mtu anatekwa watu wanamwangalia, hata kupiga kelele wanashindwa. Hii inatosha, tuangalie hiki ambacho amekiandika jeshi la polisi Tanzania. Watu mbalimbali wamepaza sauti, na zani tukiendelea kusoma hapa tutarudia yote yale yale tu ambayo watu wametoa maoni yao, lakini kubwa hiki ambacho amekiandika jeshi la polisi na komenti za watu wa Tanzania wana maoni gani? Taarifa ya polisi yaanza uchunguzi wa picha mjongeo inayoonyesha watu wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratius Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Pwani.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi linachunguza picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratias Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio hili liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11 mwaka 2024. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Rovenpik iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kufanya na aliyokuwa akiwasiliana nao toka Oktoba 25 mwaka 2024. Jeshi la polisi linahakikisha litawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha mjongeo huo, kulingana na ushahidi ambao umekusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi Dodoma, Tanzania. Watu wengi pia wametoa maoni yao kwenye posti hii katika peji mbalimbali za Jeshi la Polisi Tanzania. Huyu wa kwanza anasema wanajitambulisha wao ni polisi na wamempiga na pingu mkono mmoja. Nilijua mtakuja na kutuambia wale kweli ni askari wenu au la. Mnakuja kutupa maelezo ya mtu alivyokuja kutoa taarifa. Nei aliimba, wanaokuja kukuteka wanakuja kama polisi, unatafutwa uonekane vituo vyote vya polisi na polisi anapewa kazi amtafute polisi. Lakini pia mwingine anasema kwamba nataka kujua watu wa kawaida au mtu wa kawaida anaweza kumiliki pingu. Lakini pia mwingine anasema mwisho polisi mtakuja na kauli kuwa alikuwa anasaidiwa na hao ni wafanyabiashara wenzake. Lakini pia mwingine anasema hongereni kwa kazi nzuri, ila ningeomba hata kama wakikutwa hawana hatia, huenda walikuwa katika utani, wawajibishwe vikali. Lakini pia mwingine anasema pingu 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 nayo inamilikiwa na raia wa kawaida. Ni hayo tu, maoni ni mengi sana, lakini pia kama Mtanzania pia una nafasi ya kushare na sisi maoni yako kwa video hii mjongeo, ambayo picha mjongeo video hiyo ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na jeshi la polisi Tanzania wametoa taarifa na uchunguzi umeanza kufanyika na watahakikisha kuwakamata wote ambao wameonekana kwenye video hiyo wakijaribu kumwingiza kwenye gari bwana huyo. Lakini pia picha kama hivi ambavyo unaona, hizi ni picha za CCTV kamera zikiwaonyesha vijana hao ambao walikuwa wakitaka kumwingiza kwenye gari bwana huyo ambaye aliwazidi nguvu na mwisho wa siku akaamua kukimbia na kumwacha yeye kuondoka katika eneo hilo. Tuachie maoni yako na kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa ajili ya kuhabarika zaidi. Taarifa ni nyingi, matukio ni mengi, kubwa zaidi maoni yako ni muhimu, na endelea kuhabarika zaidi kupitia media yetu. Bye bye.